Na bila shaka mtazamaji, Waswahili husema ukienda Roma basi huna budi kuiga na kuishi kama Waroma. Hapa the place ndani ya Tana River sina budi kuwa mwanamke wa Kiorma. Karibu tuendelee na taarifa zetu za NTV Weekend. Jumatatu wiki ijayo Kenya itasherehekea miaka 59 ya Jamhuri, mojawapo ya matukio maarufu zaidi kuhusiana na vita vya Mau Mau kupigania uhuru na ni mauaji katili ya wafungwa walioletwa wilaya ya Tana River na serikali ya mkoloni mjini Hola mwaka 1959. Mwanahabari wetu Leila Mohammed ana taarifa hiyo ya kumbukizi kwa kina.
Kijiji cha Charukungu Hola, Tana River, jina lina asili moja kutoka Mlima Kenya. Wakazi waliipatia jina hili kutokana na vumbi wakati wa upepo mkali.
Charukungu ni fumbi. Nasikia? Ni fumbi.
Charukungu ni kijiji kimoja kati ya kadhaa vyenye majina ya Kikuyu na wenyeji ni ya Gikuyu hapa Tana River.
Kulingana na wao walikuja hapa kitambo kama 1950s, sababu waliletwa hapa, wanasema wengine wametoka Manda Islands, wengine wanasema Rusinga Islands huko Turkana, na wameletwa hapa kama mahabusu, wameshikwa na serikali ya baada ya kutangazwa ile emergency ya 1952.
Mbeberu aliwafungia Mau Mau kambini eneo la Pwani wakati mahakama likisikiza kesi zao kisiwani Lamu. Magereza yalikuwa Hindi na Hola.
Na Kenyatta alipokalia kiti alichukua watu 25 Charukungu. Chamunyaka watu 25. Waende akawapatia makao kule Kikuyuni, kule Kikuyuni. Akaambia hawa wengine Kenyatta, na nyinyi mmekaa, mkae tayari, na nyinyi mtakwenda mkapatia makao Kenyatta sasa. Lakini sasa alipoenda akakaa, wakamgoja hawa Mau Mau wale wapiga.
Margaret alikujia hapa mwaka 1959 akiwa msichana mdogo, wakati huo akija kuwaona jamaa zake waliokuwa mahabusu.
Kama hapa tumeletwa na gari 10 za watu. Sisi ni Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Waembu, hakuna kabila nyingine wamepigania uhuru wa Kenya.
Sasa ulipofika hapa mama, ndio ukakutana na mzee wako.
Nikakutana na mzee wangu. Nasikia
Alikuwa ashaachiliwa sasa.
Walikuwa hawajaachiliwa, lakini baadaye wakaja wakaachiliwa sasa.
Alipoachiliwa, wawili hao walichumbiana na kuoana na kuanza maisha hapa. Anakumbuka wapiganaji 12 wa Mau Mau waliouawa katika uwanja huu.
Hao watu 12 na hiyo serikali ya Mwingereza mwaka 57. Naelewa? Haya. Na wakaekwa ndege. Hawajulikani kule wamepelekwa, wakatupwa. Unaelewa? Zamani inaitwa open kambi na wakaekwa ndege. Kenyatta alipokalia kiti, maana Kenyatta wakati iko Lodwar, wakati alikalia kiti, alipopata hiyo habari yote akasema pale kutaitwa Mau Mau.
Japo Margaret anadai miili ilihamishwa, chuma hiki ni ishara ya maziko kufanyika hapa na majina ya wafu yapo.
Kulikuwa hapa kulikuwa hakuna majumba isipokuwa tu ofisi. Nilikuwa naambia kulikuwa na ofisi ya DC ambayo ilikuwa opposite ya barabara hapa.
Japo jamii za hapa zimeoana na wenyeji wa Tana River, changamoto kubwa ni hatimiliki za mashamba yao. Leila Mohamed, NTV, Hola, Tana River County.